Vita vya Israel dhidi ya wanamgambo wa Hamas, idara ya usalama wa taifa nchini humo imesema mazungumzo ya kusitisha mapigano kati yao na Hamas bado yanaendelea na hakutakuwa na mateka atakayeachiliwa kabla ya kesho Ijumaa. Taarifa hiyo imetolewa wakati rais wa Marekani Joe Biden akiendelea kusisitiza umuhimu wa kuimarisha hali ya utulivu katika eneo la mpaka baina ya Israel na Lebanon pamoja na Ukingo wa Magharibi. Zaidi ni katika ripoti yake Lilian Mtono.
Mshauri wa masuala ya usalama wa taifa nchini Israel, Tzachi Hanegbi, amesema usiku wa jana kwamba mazungumzo ya kusitisha mapigano na Hamas yanaendelea na hakutakuwepo na mateka watakaoachiliwa huru hadi kesho Ijumaa, ingawa hakutoa maelezo zaidi juu ya kusogezwa mbele muda wa kuachiwa mateka hao, na haikujulikana mara moja ni lini usitishwaji wa mapigano utaanza kutekelezwa. Shirika la utangazaji la umma la Israel Kan limemnukuu afisa mmoja nchini humo kuwa makubaliano hayo yalicheleweshwa kwa saa 24 kwa sababu hayakutiwa saini na Hamas na Qatar waliosaidia kufanikisha makubaliano, na kuongeza kuwa wana imani kwamba makubaliano hayo yatatekelezwa baada ya kusainiwa. Katika hatua nyingine, rais wa Marekani Joe Biden amezungumza na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na viongozi wa Qatar na Misri baada ya kuidhinishwa kwa makubaliano hayo ya kuachiliwa mateka mapema jana Jumatano, hii ikiwa ni kulingana na ikulu ya White House. Biden amehimiza umuhimu wa kuimarisha utulivu katika eneo la mpaka na Lebanon pamoja na Ukingo wa Magharibi wakati alipozungumza na Netanyahu. Viongozi hao wawili walizungumza baada ya baraza la kivita kuidhinisha makubaliano hayo ya siku 4, ambapo Netanyahu alisisitiza kwamba vita hivyo bado vitaendelea baada ya muda wa kusitisha mapigano kumalizika.
אני רוצה להיות ברור. המלחמה נמשכת.
Nataka kuwa wazi, vita vinaendelea, vita vinaendelea.
המלחמה נמשכת. אנחנו נמשיך בה עד שנשיג את כל
Tutaendeleza mpaka tutimize malengo yetu ya kuwarudisha mateka wetu wote, kuwaondoa Hamas na kuhakikisha kwamba baada ya Hamas, Gaza haitadhibitiwa na chama kinachounga mkono ugaidi, kinachowafunza watoto wake ugaidi, kinachofadhili magaidi au familia zao.
להשיב את כל חטופינו, לחסל את החמאס, להבטיח שביום שאחרי החמאס לא ישלוט בעזה גורם שתומך בטרור, שמחנך את ילדיו לטרור, שמשלם מחבלים משפחותיהם.
Gaza haitokuwa tishio tena kwa Israel.
עזה לא תהווה יותר איום על ישראל.
Biden alipozungumza na rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi amesema Marekani haitaruhusu Wapalestina kulazimishwa kuhama kutoka Gaza ama Ukingo wa Magharibi na hata kuchorwa upya kwa mipaka ya Gaza. Na alipozungumza na emir wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, viongozi hao wawili walikubaliana kuendelea kuwasiliana ili kuhakikisha makubaliano hayo yanatekelezwa kikamilifu. Qatar ina mahusiano thabiti na mataifa hayo yote mawili. Mbali na makubaliano hayo, kwenye uwanja wa mapambano, ndege za kivita za Israel zimeshambulia miundombinu ya kundi la Hezbollah huko Lebanon usiku wa kuamkia leo, jeshi la taifa hilo limesema. Jeshi hilo aidha limesema kupitia mtandao wa kijamii wa Telegram kwamba ndege pamoja na vikosi vyake vimeshambulia magaidi waliojaribu kurusha roketi katika eneo la Israel na kuwafyatulia risasi wanajeshi wake. Hezbollah imesema karibu wapiganaji wake watano waliuawa katika shambulizi hilo, ikiwa ni pamoja na mtoto wa Mohammad Raad ambaye ni mwenyekiti wa tawi la Hezbollah katika bunge la Lebanon.